Hapa tumekuja kwa zoezi moja la kumkabidhi mkandarasi mkataba wa kazi za ujenzi wa mradi wa maji wa Lituhi Group. Mradi wa maji wa Lituhi Group ni mradi ambao unagharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 6 na milioni 545, na mradi huu unategemea kuwahudumia watu 11,842. Miundombinu ya mradi huu ni jumla ya kilomita za bomba ambazo tunategemea kuzilaza kilomita 77.56, lakini mradi huu utakuwa unahusisha ujenzi wa chanzo kimoja cha maji, lakini vile vile unahusisha ukarabati wa tenki moja lenye ujazo wa lita 100,000, lakini vile vile tutakuwa na kazi ya ujenzi wa tanki moja jipya lenye ujazo wa lita 200,000, lakini vile vile tutakuwa na ujenzi mwingine wa tanki moja lenye ujazo wa lita 300,000.
Mradi huu utakapokamilika, ambao ujenzi wake utakuwa kwa muda wa miezi 6, kwa maana kutoka leo mpaka mwezi wa 11 tunataraji mradi huu kuwa umekwisha. Mradi huu utakapokuwa umeisha utakuwa ni ukombozi kwa wananchi wa kata hizi mbili, kata ya Lituhi na kata ya Mbaa, ambayo ina jumla ya vijiji 7. Kama maji haya yatatoka kama tunavyotarajia, basi tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana shida ya maji katika kata zetu mbili. Rai yangu mimi kwa RUWASA pamoja na mkandarasi ni kuhakikisha kweli kila thamani ya pesa ambayo serikali imeleta katika mradi huu inazaa kile ambacho tunakihitaji. Usiwe mradi ambao ukiisha ndani ya miezi miwili mitatu maji tena yatoki. Uwe ni mradi ambao utakuwa ni mradi endelevu, na RUWASA wasimamie mradi huu kwa ukaribu zaidi, wakimsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba mradi unaisha kwa muda.
Kukabidhi mradi kwa mkandarasi kwa kweli limenitia moyo kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kweli amewatendea haki watu wa kata hizi mbili, sababu ni kata ambazo zilikuwa hazina miradi ya maji tangu maisha yao yaanze, na kama kulikuwa na maji ya kubabaisha. Mimi naamini sasa wananchi hawa hawatakuwa wanyonge kwa kuona kwamba Tanzania sio yao, wataona Tanzania ni yao.
Kwa hiyo kuja kwa huu mradi ni kama mkombozi kwenye kata zetu hizi mbili, kata Lituhi na kata Mbaa. Nikiwa kama mwakilishi wa wananchi wa kata Lituhi nafurahia sana kwa sababu tutakuwa tumeepukana na adha kubwa ya ukosefu wa maji katika kata ya Lituhi na kata ya Mbaa. Kwa hiyo ni jambo la msingi na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kutuona, kutufikiria, kuona kweli watu wa Lituhi tuna uhitaji wa huo maji na hasa hasa kumtoa ndoo kichwani mama.
Mradi huu tumeupokea vizuri sana na tunaushukuru sana kwa sababu moja, kwanza tulikuwa tunapata shida sana juu ya maji, na pili tunamshukuru sana Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea huu mradi huu ili sisi tunajikimu kuyapata haya maji hapa Lituhi.
Na hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida ya maji, najua kwa mradi huu na nguvu ya serikali itatusaidia tuwe na maji na tutapata maji ipasavyo na wananchi tutafurahi nayo. Kwa hiyo tunashukuru hata uongozi wa wilaya na viongozi wote.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.